Ndani. Nafikiri kubakwa ni swala lingine, lakini wanazungumzia mambo ya jukwaani. Ndio maana huyu mwingine ameamua kuwa very very prescriptive, na tulikuwa tunajaribu kusema tuweke la jumla. Humu anasema ataongea maneno, atachora, atafanya ishara, atafanya kitendo kinachoashiria matusi, fedheha, dhihaka na mambo kama hayo. Yaani haya ya yale tukisema sasa tunataka kwenda na haya ya kubaka tuyaweke huku wakashughulikia ile kamati. Ile kamati kweli itaweza hayo mambo? Ndio maana tukasema tuchukue ile lengo la kuweka haya makosa kwa jumla, ili anapopelekwa kamati ndio inapima, ile kamati ya maadili, kama hili ni kosa ama vipi, alafu adhabu atoe. Tukishalifanya gumu sana, kubwa sana kama yale mengine, hatutafika mahali ambapo bunge lilikuwa linajadili kifungu hiki. Mheshimiwa Patrobas,
Mheshimiwa Spika, udhalilishaji, unyanyasaji au matendo yoyote yale ya kikatili wa kijinsia ni ngumu kujua litafanyika kwa utaratibu gani na au litakuwa na uzito wa kiwango gani. Bado tutarudi kwenye kucontradict sheria kwenye standard of proof, kwa sababu hatuwezi kuwa na criminal offenses alafu tukaenda kuiamua on balance of probabilities. La, haiwezekani Mheshimiwa Spika. Yaani zaidi hapo tutaenda itakuwa the standard of proof itakuwa beyond reasonable doubt. Sasa
nisaidie kesi ya Mheshimiwa Mwakagenda, nadhani ulisikia.
ndio
Mgombea amesimama jukwaani anaendelea na kampeni zake, alafu ule upande mwingine wanasema hivi, jamani, msimchague yule, ana ziwa moja. Hiyo hapo, hiyo ukiipeleka kwenye penal code inakujaje, mwanasheria mwenzangu?
Mheshimiwa Spika, kwenye mazingira kama hayo ndio tunarudi bado pia kwenye sheria, kanuni za maadili ambayo yapo
Ndio maana tunasemaje? Yapo tayari humu? Hebu nitajie Mheshimiwa Waziri, ni kona gani nisome?
ndio kwenye maadili.
Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kanuni hizi za maadili unatokana na sheria mama, parent law ya uchaguzi, na utaratibu wake, kila kabla ya uchaguzi vyama vya siasa vyote wanakaa pamoja na kuangalia muktadha wa mazingira ya uchaguzi na kuweka kanuni ambazo zitasaidia kuweka mwongozo, kama ni kusimamisha, kama ni kufanya nini. Kwa hiyo ukisoma hizi kanuni, Mheshimiwa Spika, utagundua viko vipengele vimewekwa in general, lakini vina address makosa hayo ya unyanyasaji wa jinsia na makosa.
Nipeleke kwenye kimojawapo Mheshimiwa, ili tupite hapo. Nipeleke kwenye kimojawapo. Pitia tu taratibu Mheshimiwa. Labda hivyo, alafu tusirudie tena, tusifanye hii tautology. Hii Mheshimiwa Patrobas, nakuruhusu usimame kwa hapa ili mtafute hicho kifungu faster.
Mheshimiwa Spika, ukiangalia kifungu cha pili cha 2(2) ukurasa wa 9,
Ndio. Ukurasa wa 9.
vyama vya siasa na wagombea hawatapaswa kufanya yafuatayo. A na iacha. B, kutumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji na vitisho na lugha ya uchochezi, uvunjifu wa amani na kuashiria ubaguzi wa kijinsia, ulemavu, rangi au maumbile kama alivyosema Sofia, kwenye mikutano ama kwenye shughuli zozote za kampeni.
Haya. Waheshimiwa wabunge, kifungu hiki kama tulivyosema hakikuwepo. Lakini sasa tunataka kukiweka ili wabunge na madiwani na wote kwa kweli wanaogombea wasipate huo udhalili. Haya, waheshimiwa, kanuni zetu zinasema hivyo, na Mheshimiwa Patrobas Katambi ulikuwa unasema hatuwezi kutunga sheria ambayo inafanyaje? Umetumia maneno gani? Nataka kutumia ya kwako.
Mheshimiwa Spika, nilisema kwenye kosa lolote linalokuwa la jinai, standard of proof haiwezi kuwa on balance of probability.
Huku hatuanzishi jinai, kwa hiyo umeshaeleweka.
Yes, asante.
Nilitaka hicho nielewe hoja yako. Huku hatuanzishi jinai, tunataka liwe ni kosa la Uchaguzi. Tunaanzisha kosa la uchaguzi kama ambavyo huku kuna rushwa. Humu si tumetaja rushwa jamani humu? Hivi rushwa imetaja wapi humu? Ngoja, makosa mengineyo ya uchaguzi. Adhabu ya hongo takrima, adhabu ya kujifanya mtu mwingine. Sijui, ngoja mia. Alafu makosa mengine yako wapi? Adhabu ya kujifanya. Haya. Kwa hiyo makosa mengi tu, rushwa au muhimu ambayo imetajwa ama imetajwa kwa muktadha ule kule, ama ni kosa la uchaguzi. Ushawishi mbaya kwa wajumbe, maafisa wa tume, adhabu kwa watu wenye hatia ya vitendo vya rushwa na vitendo haramu. Haya yamewekwa kwa muktadha gani humu jamani? Tusaidiane, ndio tunatunga sheria hapa. Sasa nimeipata. Mwenyekiti wa kamati, hebu tuende kwenye kifungu 132 na serikali. Kifungu 132 ambacho kilishapita. Hapa inasema adhabu kwa watu wenye hatia ya vitendo vya rushwa na vitendo haramu. Imeeleza hapa, anajaribu kupiga kura, anamshawishi, afu anasema anatenda kosa la kitendo cha rushwa na akitiwa hatiani atawajibika kwa adhabu iliyoainishwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Waheshimiwa wabunge, tuko pamoja hapo? Tutafute mahali ambapo humu tunataka kufanya sisi wenyewe. Mwana tusiye tukawa tumekishikia bango kifungu kimoja tu alafu mengine. Haya, ngoja. Mtu ambaye watu watakao hatia ya kujifanya watu wengine, kuingilia mikutano halali. Haya, mwanasheria mkuu wa serikali baada ya kutazama hii haya maadili ya uchaguzi, ikiwa kifungu kilichopendekezwa na nini? Kilichopendekezwa na kamati, ikiwa kifungu hicho kikiingia humu, ni kwa namna gani kitakuwa kina contradict hii? Hicho kifungu kinachohusu ukatili wa kijinsia kikiingizwa humu kwenye sheria hii inayohusu mambo ya uchaguzi na kikaandikwa kwa sura ile ambayo wameleta kamati, kitakuwa kina contradict hii kwa namna ipi? Mnanijibu wawili sasa, sijui nimsikilize nani kwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri, alafu waziri, alafu AG. Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kifungu hiki kimetungwa mwishoni, kinarejea kwenye kanuni hiyo, kwa hiyo hamna I contradict. Kinatupeleka kwenye rejea kama jinsi ambavyo ilivyo kwa hiyo kwenye
Shida ya kifungu cha serikali kinatupeleka kwenye penal code.
kimesema kanuni
Soma hapo mwanzo. Soma hapo mwanzo. Kinasemaje?
bila kuathiri masharti ya sheria ya kanuni ya adhabu.
Penal code.
Yes. Bila kuathiri.
Kama kinatupeleka kule, sasa tunatunga cha nini? Kwa sababu kule viko tayari hivi.
Ulisema Mheshimiwa Spika tunatunga kosa ambalo litakuwa la kiuchaguzi na waheshimiwa wabunge wakapiga makofi hapo.
Lakini sasa standards si ni zile kule.
Sasa tukubaliane Mheshimiwa
Oh God.